Akifungua mkutano wa kamati ya maendeleo ya mkoa wa Mjini Magharibi, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, amesema miradi ya maendeleo imewekwa kwa ajili ya kuwanufaisha wananchi, hivyo ni vyema wakandarasi kufanya kazi kwa uadilifu na kumaliza kwa wakati.
Mipango hii ya serikali haitafanikiwa ikiwa baadhi ya watu wachache wasio na nia njema wanashindwa kutimiza wajibu wao, ama kwa kufanya hujuma ama vinginevyo visivyokubalika.
Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji kazi kwa mwezi wa Julai hadi Disemba 2021 na mwelekeo wa bajeti 2022 na 2020, Katibu Tawala Mkoa wa Mjini Magharibi Radhia Rashid Harub amesema mkoa umefanikiwa kutekeleza miradi ya maendeleo na kutatua matatizo yanayowakabili wananchi. Akielezea hali ya usalama ya mkoa huo, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mjini Magharibi Abdalla Hussein Musa amesema jumla ya makosa ya jinai 555 yameripotiwa kwa mwezi wa Julai hadi Disemba 2021.
Makosa ya jinai kwa mkoa wa Magharibi yamepungua kwa kiasi kikubwa, na hii imetokana na sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni ongezeko la misako na doria inayofanywa maeneo mbalimbali ya mkoa wetu.
Wakiwasilisha taarifa ya sekta zinazohusiana na maendeleo ya jamii, maafisa wa taasisi hizo wamesema licha ya jitihada zinazochukuliwa katika utekelezaji wa majukumu yao, wanakabiliwa na matatizo mbalimbali. Aidha, wajumbe wengine wa mkutano huo wamesema mkutano huo umeleta tija kutokana na kutambulisha namna serikali ya mkoa inavyojipanga katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
NGOs hizi zinakabiliwa na changamoto mbalimbali. Wa kwanza ni ugumu wa fedha.
Tatizo la watoto ambao wako nje ya mfumo wa elimu bado lipo.
Nikiripoti Fatma Fum wa ZBC.